Anza kuomba mtu mmoja pale. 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 Baba, tengeneza, weka haja ya moyo wake mama huyu kwa jina lako Yesu. Vile nilivyofunga mkanda, vile nilivyofunga mkanda, vile nilivyofunga mkanda, vile nilivyofunga mkanda, kwa jina lako Yesu Kristo ulio hai, tengeneza juu ya mama huyu, tengeneza juu ya mama huyu. Saidia mtu huyu, saidia mtu, mwache, mwache, mwache. Yes, hiyo roho na ikuondoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho na ikuondoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho na ikuondoke. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuomba, nakuomba kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, simama pamoja na mimi, simama pamoja na mimi. Umesema uko tayari kulainisha, kunilainishia. Tazama katika kazi ya mikono yangu, katika kazi ya mikono yangu naona imekuwa ngumu. Lainisha Bwana, lainisha wewe, lainisha kazi ya mikono yangu, lainisha elimu ya watoto wangu, lainisha biashara yangu, lainisha uchumi wangu. E Bwana, najipatanisha, najipatanisha kwa jina lako, kwa jina lako. Saidia Bwana, saidia Bwana. E Bwana, yatosha, yatosha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako, neema yako, omba, omba, neema yako isimame kwa jina lako Yesu. Simama pamoja nami, nitetee Bwana, nitetee Bwana. Haki yako ipitao haki zote ionekane ikitenda kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Binti pale simama. Unaitwa nani? Umekuja na nani? Ah, ni mama mzazi? Eh?
Mama mkwe wake.
Mama mkwe. Sogea hapo. Nyemeina. Sogea hapo. Kuna vitu nimeona. Nimeona kama mafundo 7. Yaani kitenge kimefungwa mafundo 7. Mafundo mangapi? 7. Amebakiza muda gani wa kujifungua? Wiki moja. Wiki moja ina siku ngapi? Ina siku ngapi? Nimeona mafundo mangapi? Sasa ndani ya hizo siku 7 kuna roho kama zilikuwa zinapingana naye asijifungue. Na mimi ninatangaza kwa jina la yeye aliye juu, ambaye ndiye Bwana wa majeshi, aliyoamuru tuzaane na tuongezeke. Nami ninasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kajifungue bila shetani na watu wake kupinga. Jifungue vyema binti. Jifungue vyema binti. Na mama, ulipolishangilia neno la unabii kutoka ndani kwa ajili ya mkwe, umeshangilia kwa uchungu, inaonekana unampenda mwali wako. Nami niseme, baada ya kuwa nashangilia, Mungu amenionyesha Kuna mtu mmoja ameshika upanga. Naona mbele yako anakuja watu kama wanaleta hela na katakata. Anasema hizi nyasi hazitatoka. Yaani kama unauza majani fulani. Umeelewa vizuri? Anasema na haitatoka kama anataka kukuharibia biashara. Unafanya biashara gani? Majani ya chai. Unafanya biashara ya majani ya chai. Na yeye anasema hayatatoka haya majani. Yaani anamshika upanga kama anazuia. Na mimi ninasema vile ulivyoshangilia kwa neno la kujifungua hii salama na ukapokea kwa amani kwa neno la Kristo, na mimi nasema aliyokuwa anazuia biashara isiende na mfyatua biashara ikae mahali pake na upokee kwa jina la Yesu. Mama, simama taratibu, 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 simama taratibu. Panda ngazi, panda ngazi hapa, panda ngazi, panda ngazi. Haya, Baba alivyosimama na ndio awe imara, awe imara, awe imara, awe imara, awe imara, awe imara, yeye na watoto wake, yeye na uzao wake. Na namvuta hata kama kuna mtoto wake wa mwisho aliyoko mkoani, arejee, arejee. Akikaa katika maisha hayo, elimu inahitajika. Na yule kibinti, Bwana yakatokee majibu kwa yule binti. Neema yako isimame katikati yake. Vile alivyoketi na alivyomsimamisha, ndio maisha yake na watoto wake yakasimame imara kama alivyosimama. Na vile alivyopanda ngazi, watoto wake wapandishwe ngazi katika uchumi. Watoto wake wapandishwe ngazi katika uchumi. Yes, saidia, saidia, saidia mtu huyo, saidia mtu. Yes, watoto wake wapandishwe ngazi katika uchumi. Yes, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Namtoa wapi? Yes, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho unakinga hiyo roho. Yes, kwa jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inaozuia uchumi, inaozuia uchumi. Yes, Mungu ananiambia huyu ni mtoto wake huyu. Huyu ni mtoto wa huyu mama, huyu ni mtoto wa huyu mama. Huyu ni mtoto wa huyu mama. Kwa hiyo kuna uchumi umekamata hapa. Kwa hiyo nimegusa kwenye uchumi, hiyo roho imeshatibuka. Inaokamata uchumi, hii inaokamata uchumi kwa jina la Yesu. Nakamata. Ninapoomba kwa huyu mama ndio hiyo roho inazidi kunyofoka. Na vunja, vunja. Si unaona hiyo roho inazidi kunyofoka. Hiyo roho inazidi kunyofoka. Hiyo roho inazidi kunyofoka. Angalia ninapoikata hapa na huko ndio inakatika. Napokata hapa mawasiliano ndio yanakatika. Napokata hapa mawasiliano ndio yanakatika. Napokata hapa mawasiliano ndio yanakatika. Maana leo ndio imenyooshwa, leo ndio imenyooshwa. Leo ndio imenyooshwa, leo ndio imenyooshwa. Nakata. Yes. Sema kwa sauti ya kanisa, nakata. Sema nakata. Nakata kwa mama huyo. Nakata. Navunja. Navunja hiyo roho ya uchumi. Nalegeza miguu yake. Nalegeza miguu yake. Ndio utaona miguu inaanza kusinyaa, miguu inaanza kulegea. Hata kusimama itashindikana. Nalegeza miguu yake. Nalegeza miguu yake. Hiyo roho ya uchumi. Hiyo roho ya uchumi. Alivyotamkiwa, biashara itakufa. Biashara itakufa. Alivyonenewa, duka litakufa. Na ndio limekufa. Leo, leo nanyong'onyeza, naondoa kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe shetani, ewe shetani, roho ya umasikini, roho ya kufilisi, tunakata miguu yako, tunakata macho yako, uwe kipofu, usimuone tena, usimuone tena, usimuone tena. Mwachilie, Mwachilie awe salama, awe salama. Achilia maisha yangu, moyo wangu, achilia moyo wangu, nafsi yangu ya ndani, ya ndani, achilia mawazo yangu ya ndani, ndoto yangu ya ndani, achilia, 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 achilia. Ewe shetani, achilia kwa jina lako, niwe salama. Amen.